Hello, habari zenu wana crypto. Natumai ni wazima wa afya na ni jambo jema kama ipo hivyo. Tunajua siku zote afya kwanza, afu mambo mengine baadaye. Okay, nisiongee sana. Hebu wacha tujuzane kidogo kwa njia ya kushikiana chaki. MACD inavyofanya kazi, then tutaenda kwenye uhalisia wa market, MACD inavyofanya kazi zaidi. Muhimu ni kuelewa kwa sababu nimeona description, kutoa description ya maelezo tu mtu hawezi akaelewa. Ni heri tushikiane chaki kwanza afu tueleweshane. Nia na dhumuni kila mtu aelewe, apate ujasiri wa kutengeneza signal zake mwenyewe pasipo kutegemea signal kutoka kwenye magrupu tofauti tofauti. Kutegemea signal kutoka kwa upline wako. Ukishajijua signal basi unakuwa jasiri wa kutengeneza. Ukishazielewa indicator basi unakuwa jasiri wa kuzitengeneza signal zako mwenyewe. Okay? Kama nilivyotangulia kufafanua MACD, MACD ni abbreviation tu, ni kifupi cha maneno cha moving average convergence and divergence. Moving average convergence and divergence. Umeona? Ni technical indicator ambayo inakusaidia wewe kuelewa mwelekeo wa soko kama ni wa kupanda au wa kushuka, tofauti na RSI tulivyoelekezana hapo awali huku kwenye group langu huku, tofauti na RSI. RSI yenyewe ni technical indicator ambayo inakusaidia wewe kuelewa ili soko kama limeuzwa sana au limenunuliwa sana. Natumai mpata tofauti hapo. Tuendelee na MACD, nisiwachanganye kwenye masuala ya RSI. Cha msingi umepitia, umejifunza. Okay. MACD ni kama nilivyotangulia kusema ni moving average, ni kifupi tu cha moving average convergence and divergence. Ni technical indicator ambayo inakusaidia wewe kuelewa mwelekeo wa soko kama ni wa kupanda au wa kushuka. Sasa MACD ni indicator moja simple sana kuielewa, licha walimu wamefundisha, ni swala la kuingia na kujifunza tu. Walimu tofauti tofauti tu unapitia kwenye YouTube huko unajifunza media tofauti, basi unaelewa. Sasa MACD yenyewe waga imecontain mstari wa zero line, na huu mstari wa zero line huu nimejaribu kuchora chora, natumai tutaelewana hapo. Huu mstari wa katikati huu mweusi huu, hiyo ni zero line. Sasa hii zero line waga imebeba histogram. Histogram ni hizi candlestick. Kwanza elewa kwanza histogram ni nini. Histogram ni hizi candlestick za kijani na nyekundu, ambapo huku juu huwa kuna simama, kuna wakilishwa na positive kwenye histogram za kijani hizi, na huku chini huwa kunawakilishwa na post na negative. Si tunaelewana? Negative ambayo inakuwa kama toy. Ehe, simuona hapo. Zero line hii hapo nimekuzuri nimekuelekeza hapa below, ambayo below zero line ambayo ni kwa alama ya ishara zile za maneno unakuta below zero line, above zero line, simuona? Below zero line ndo negative. Tafsiri yake chini ya zero, si ni negative siku zote. Above zero line means juu ya zero, means kwenye positive unapoendelea. Sasa MACD yenyewe waga imecontain zero line ambayo imebeba histogram hizi za kijani na nyekundu. Uzuri nimekufafanulia hapa chini. Histogram ni nini? Ni hizi bar hizi zilizobebwa kwenye hii zero line, zero na nyekundu, ambapo kwenye nyekundu kuna negative na huku kwenye positive kuna positive. Si unaona? Nisonge sana, hebu wacha tuende sasa. Na hii zero line ambayo imebeba histogram huwa kuna line, kuna moving average sasa hizi, si tunaelewana? Kuna moving average sasa hizi line, kuna hizi line ambazo zime nisonge, kuna hizi line ambazo zime cross kwenye hizi histogram zilizobebwa ndani ya zero line, si tunaelewana hapo?
Waga kuna line zimecross. Sasa hii line ya njano waga tunaita MACD line au yellow line, uta depend sasa una jina utakayoita, lakini ni MACD line, inaitwa MACD line. Na hii yellow ya purple waga tunaita signal line. Ni moving average ambayo inaendaga slow sana kwenye soko. Inaendaga slow afu inafuata hiyo, yani hii inaendaga fast ya MACD line, lakini signal line waga ni moving average ambayo inaenda slow sana. Umeona? Sasa waga ina cross humu kwenye hizi sasa ziwaga zinajongea kwenye hizi histogram kwenye hizi zero line tuseme. Waga zinajongea humu, zina move moving average zina move. Sasa kwenye moving huwaga zina diverge na kuconverge. Kunjana, yani kunjana, masuala ya divergence na convergence. Sasa hapo ndo unapata zile mechanism divergence and convergence. Sasa zile zinavyojongea kwenye hizi histogram waga zina form reaction ambayo inaitwa golden cross na death cross. Sisi tunaelewana? Golden cross na death cross. Golden cross ni pale ambapo MACD line inapo cross kutokea chini kwenda juu ya signal line. Yani ni pale ambapo, uzuri ni kufafanulia hapa, ni pale ambapo golden cross hii reaction sasa ina open. Golden cross ni pale ambapo MACD line ambayo mstari wa njano unapo cross kutokea chini kwenda juu ya signal line, ile point ya kukutana ile point hii hapa nimekucholea hadi ile point ile zero pale hapa zinapokutana hapo kwenda juu, yani MACD inapotokea chini kwenda juu inapokutana na signal line juu inaitwa golden cross, hiyo reaction, umeona? Na reaction ya death cross ni pale ambapo MACD line inapo cross kutoka juu kwenda signal kwenda chini yani kutoka juu kwenda chini ya signal line inapokutana sasa pale ile point hiyo inaitwa death cross. Sasa golden cross means buy signal. Inakuwaga kama signal ina represent buy signal means buyers wanafanyaje? Golden cross pale ambapo MACD line inapo cross up waga tunaiterm kama buy signal means soko linapanda, buyers wanafanyaje? Buyer, watu wananunua. Umeona, ina indicate watu wananunua means. Sasa itategemea na time frame ipi utakaojikita zaidi. Umeona, death cross ni pale ambapo MACD line inapo cross kutoka juu kwenda chini ya signal line, ile point ina zinapokutana pale ndio inaitwa death cross, means sell signal. Ndio maana nimekufafanulia hapa sell signal, buy signal, golden cross buy signal ni signal ya kununua hiyo. Death cross ni signal ya kuuza, means soko linashuka, watu wanaanza kuuza hapo. Ngoja tuisogeze kwa ukaribu zaidi ili uelewe. Hii niliyokucholea hapa, simuona hapa nimekufafanulia kabisa. MACD golden cross, yani muhimu ni kuelewa hizi reaction zinazofanywa na zinazotengenezwa na hizi moving average, hizi line zinazo move MACD line na signal line. Signal line ni purple hii ya zambarau, MACD line ni ya njano. Natumai mpaka hapo tumeelewana. Sasa ndani ya zero line huku kuna, nilikwambia kuna positive huku ni negative, so huku ni negative. Sasa na huku ni positive. Sasa kuna golden cross ambayo inaweza katokea huku na ambayo inaweza katokea huku juu. Si tunaelewana? Ipi nzuri zaidi ni ile ambayo inayo happen above below zero line. Below zero line tafsiri yake ni chini ya zero, huku kwenye negative, huku chini kwenye negative huku mazingira haya. Above zero line tafsiri yake hapa sisi tunatofautisha na mstari huku kwenye positive.
Nzuri zaidi ni ile ambayo inatokea sasa, ita depend na mwenendo wa volume. Inaweza ikatokea huku lakini soko lisiende juu sana. Ikitokea huku golden cross inayotokea huku chini itategemea sasa na volume. Ni nzuri zaidi na ita depend time frame ipi ambayo utafanyia analysis. Golden cross inayo happen huku chini below zero line ni nzuri zaidi kuliko inayo happen huku above zero line. Sasa inayo happen above zero line, juu ya zero line kuna mawili, either soko likaenda juu sana au likashuka likaenda juu kidogo. Si tunaelewana hapo? Itategemea sasa na kiwango cha volume. Si unajua inaweza kaenda kumbe juu kidogo tu afu ikaporomoka. Wengi tunazitegemea zaidi zinazo happen huku above below zero line kwenye negative huku, kwa sababu chini ya zero ni negative, above zero line juu ya zero. Si tunaelewana mpaka hapo? Mimi natumai mpaka hapo umenielewa jamani, si ndio? Mpaka hapo tumeelewana. Licha kuwa nimeenda faster faster, natumai mpaka hapo umepata idea. Ni technical indicator ambayo inakusaidia wewe kuelewa mwenendo wa soko kama ni kupanda au kushuka. Sasa ukiona golden cross inapo happen hapa ni nzuri zaidi kununua, inapo happen hapo point zinapokutana hizi golden cross ndio sehemu nzuri ya kununua. Kwa watu wa future ni sehemu nzuri ya kulong, unaona. Lakini sasa indicator moja itoshi, utafanya analysis kwenye indicator nyingine, zikikupa majibu sahihi zaidi inakuwa strong zaidi signal zako. Ukifanya analysis kwenye signal zaidi ya tatu, kwenye indicator zaidi ya tatu na zote zikakupa majibu ambayo unataka wewe, basi inakuwa sehemu nzuri zaidi. Si unanielewa? Si tumeelewana mpaka hapo? Alafu kuna death cross. Unaona? Death cross means signal, sell signal, ishara ya kuuza hiyo. Pindi inapo happen, kwa mfano kama soko linaenda kudondoka. Umeona? Hebu tuende sasa kwenye uhalisia wa market hapo chap chapu. Market ya hii hapo. Market natumai umeona mpaka hapo. Angalia sasa. Tunabonyeza MACD hapo, unaibonyeza indicator ya MACD, analysis yako na analysis yako unaifanyia, unaibonyeza indicator ya MACD hapo na analysis yako unaifanyia hapa kwa urahisi. Aidha unaweza kwenda kwenye app za TradingView zinakurahisishia zaidi. Umebonyeza MACD, nimebonyeza ndio chap. Angalia sasa. Hapo pametofautishwa na zero. Hii ndo zero line hii. Lakini hii zero line imebeba histogram nyekundu na za kijani. Umeona? Umeona? Licha kuwa leo kuja kuandika kwamba ni zero line hapana. Hapo ndo naelewa mstari wa zero ni zero line, lakini hapo sasa hizi hapa ndo moving average hizi line hizi ambayo ni MACD line, na hii hapa ni purple, hii inakuwa kama pinki fulani ambayo ndo signal line. Umeona hapa mechanism iliyo happen hapa. Golden cross ilitokea hapa. Means MACD line ili cross kutokea chini kwenda juu ya signal line. Angalia soko kweli likapandisha chap. Asilimia 1.5 hapo ushapiga zako wewe. Unapofanya analysis kwenye time frame ya 15 minutes, 15 minutes means unategemea utengeneze faida ya nini? Ya asilimia 1.1 hadi 1.5. Unapofanya analysis kwenye 1 hour time frame means unategemea utengeneze faida ya asilimia 1 hadi 2, 2 hadi 2.5. Unapofanya analysis kwenye 4 hours means asilimia 4, 3, 4 na kuendelea hadi 5 hapo. Means huku one day means unategemea asilimia 10, 6, 7 na depend sasa. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Haya, umeona hapo? Umeona? Twende tuone hizi reaction ile kodi ya soko kwa nyuma. Muone soko lilivyofanya. Umeona hapo? Chap, death cross ili happen hapa na kweli soko likadondoka. Angalia soko lilivyodondoka hapa chap. Umeona? Umeona? Twende tuone rekodi ya nyuma. Angalia golden cross ili happen hapo, MACD line ili cross kutoka chini kwenda juu ya signal line.
Na kweli soko likafanyaje? Likaenda juu chap. Si tunaelewana mpaka hapo? Umeona hizi zinakusaidia, yani ukishaelewa hizi zinakusaidia walau kufanya analysis. Angalia hapo. Death cross ile hapa na kweli soko likadondoka. Mpaka hapo natumai mpaka tumeelewana hapo kwa in short, japo nimeeleza kwa ufupi, licha kuwa unaweza kuingia YouTube kule kujifunza. Nimeeleza tu kwa ufupi tu, natumai mpaka hapo tumeelewana.